Yule mzee mimi sikumwambia, ila baya kuna jamaa yangu nilimwacha na madevu hivi, yule jamaa anapenda sana nyama za yule mzee. Kwa hiyo ibidi amjaze sumu hiyo yule mzee. Mimi sijatoa kauli ya mtu asile nyama. Mimi mwenyewe kwanza hata nyama yenyewe sikula zile yule mbuzi. Unajua nilifanya party nikiwa najua tunzwe na maokoto, pengine kesho yake tutapata maokoto. Kwa hiyo nikajikuta nimenunua mbuzi bila vinywaji, nikiwa nasubiri maokoto. Sasa watu wacha wanisumbue kuhusu vinywaji. Na mmoja hapo ambaye kanisumbua vinywaji ni Zee Cuty.
Simama hivi hivi hata sijashika hata glass.
Sasa hapa sasa mimi mlokole.
Sio wote walokole.
Okay. Kwa hiyo vijuisi fulani zile vibaiti bai. Okay.
Vinywaji mpaka vya kugongea. Sio, unaelewa? Siwezi kutoka huko nije na mchupa wangu pale sijui wa nini, nije kushow off, siwezi. Mimi natoka nyumbani niko empty na kuja pale nataka vinywaji vya kwa ulivyosema kuna nyama choma.
Huo wepesi ambao nimepewa kidogo kwenye hii event haijanisumbua sana kwenye maandalizi yake. Pia nina wasanii wachache ambao pia wanajielewa na nimewapata kwa wakati bila usumbufu wowote, sijapata pressure. Yaani ni moja kati ya hela ambayo nimepata kirahisi.
Ondoka nayo. Wewe sema tu nikutoe.
Nisikilize.
Hakuna.
Mmekuwa wengi. SK. Haipo hapa.
Ameweka mezani pale. Hata mezani kuna ambaye kaongeza blaza pale sika.
Imeweka mezani. Hata kaongeza blaza.
Ya unaiomba sasa.
Blaza iko wapi?
Ile ndio kupewa mimi.
Ile kaongeza kwenye kombe.
Ile ndio kupewa mimi. Ile ndio kupewa mimi bro.
Ile hajapewa mtu ile.
Wewe seka hamjamaliza mechi. Sasa mimi natokaje? Mechi sasa bro, tutauana hapa. Tusikuliane poa. Hiyo hela.
Unajua Chino mpaka anakaa chini analala. Yaani anaongea kwa amelala anasema unajua zile za kutishana. Ile siku kweli ametoka pai kazila. Umeona? Huyo unaona na rasta zake anaondoka.
Anafanya vitu kwa juhudi, kwa bidii sana. Kwa hiyo vitu vidogo kama vile yeye anaona hivi kama vile yani nikaanza kumwambia bali yo I'm the winner, I'm the champion. Akasusa akasepa.
Na mimi kweli, mimi nimemind kweli nakwambia. Sela kaipola huyu mwanao. Ambia baba, si mwanao kwa mtaa. Wewe unajua kidogo nilipotoka. Vitu vingapi tunafanya? Sasa tuange macho kwa ajili ya hela za kijinga. Huyo sio mwana, fake.
Hakutakiwa kutolea macho ile kitu. Alafu katika watu ambao mimi na love nao, Kontwana anajua ambavyo mimi na love naye, tumeishi maisha mengi sana. Sijui sasa hivi kabadilika kwa ajili ya nini, but it's okay. Nilifurahi kwa sababu nilimuona upande wake wa pili kwa mara ya kwanza ile siku.